Zote Baba.
Ndio, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wote Bwana.
Ndio, ndio Baba, tunakurudishia utukufu wako Baba.
Ndio, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wote Bwana.
Kwa yale umetenda tunasema
Ndio, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wote Bwana.
Wokovu umetupa tunasema
Ndio, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wote Bwana.
Heshima umetupa tunasema
Ndio, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wote Bwana.
Ndio, ndio Baba, tunakurudishia utukufu wote Baba.
Ndio, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wote Bwana.
Shangwe, haleluya, shangwe kwa Bwana, haleluya.
Shangwe, haleluya, shangwe kwa Bwana, haleluya.
Shangwe, haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya.
Shangwe, haleluya, shangwe kwa Bwana, haleluya.
Shangwe kwa Bwana.
Haleluya.
Oh, shangwe kwa Bwana.
Haleluya.
Oh, shangwe kwa Yesu.
Haleluya.
Oh, shangwe kwa Yesu.
Haleluya.
Oh, shangwe kwa Bwana.
Haleluya. Haleluya.
Shangwe kwa Bwana.
Haleluya. Haleluya.
Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi mazuri jamani.
Hallelujah, we praise you.
Pigie Bwana makofi mazuri.
Hallelujah.
Sema ni ili tuka hii wiki ambayo imeisha kwa upande kama sio tu yange hatujui, lakini damu ya Yesu iliyo pale msalabani ndio maana Bwana asante kwa sababu ya biashara tunazozifanya, kwa sababu Bwana kusema kwa yale twasema fanya kuni kusimama tukubalike Bwana twaomba bila yale yote wengine tunaomba kwa sababu Ni hasa kutoka sababu ni wengine wakienda kupiga kura kwa sababu katika wacha dunia mahali mfalme wa mbinguni tunatoka tukitaka Muriithi na wakabidhi mikononi mwako pamoja na bibi zao pamoja na watoto wao, uwabariki na watende mema. Kibali chako kiwe juu ya maisha yao wanapotoka wanaporudi. Mungu, mkono wako ukuwe juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Chochote wanakohitaji utawapea, kwa sababu wewe ni mwingi wa rehema. Elders wote na wake zao Bwana na watoto wao, naombea amani na mkono wako ukuwe juu ya maisha yao, uzidi kuongoza mfalme wa mbinguni, kwa sababu wao wenyewe hawezi, wanakuhitaji kila wakati. Ile kazi ambayo umewapea sio rahisi, wanakuhitaji mfalme wa mbinguni. Naombea hekima Bwana, na Roho wako Mtakatifu akaweze kuwaongoza kwa kila hali Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu Kristo. All the deacons and all the leaders that we have, oh God, in our church, I commit them before you, Jehovah God. They need you in the mighty name of Jesus. Walinde na wahifadhi katika jina la Yesu Kristo. Ile hekima ambayo umewapea katika uongozi Bwana isikuwe ya kupotelea katika jina la Yesu Kristo. Wanayuthi wetu wanarika wamebarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Watoto wetu wamebarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Asante mfalme wa mbinguni. Tuwezi sahau mfalme wa mbinguni, kuna mmoja wetu ambaye amepoteza baba yake. Tuomba ukaweze kufariji ile familia Bwana, wakati huu mgumu wanakuhitaji. Kuna fedha zinahitaji Bwana, zinahitajika Bwana kwa sababu ya mipangilio ya mazishi. Mungu wa majeshi ukaweze kuwafariji na kuwapea resources zote zinazohitajika katika jina la Yesu Kristo. Na wale ambao wako na watoto wagonjwa kama mchungaji, Mungu wa majeshi ukaweze kutembelea watoto wao, ukaweze kuwaponya. Tunajua kuna wengine hawajasema lakini wanapitia magumu. Wengine Bwana wametaabika nyumbani, wamekosa rafiki wa kuambia. Mungu, wewe ndiye rafiki wa karibu, wakumbuke Bwana, watende mema mfalme. Kibali chako kiwe juu ya maisha yao Bwana, kwa sababu wewe ni Mwaminifu, ibada hii tuipeana mikononi mwako Mungu wa majeshi, ukakuwe pamoja nasi. Neno la siku ya leo Bwana likaweze kubadilisha mtu, kaweze kutubariki Bwana. Tunakuhitaji, hatuwezi peke yetu. Tusema ni asanti Bwana, ni kwa sababu uko pamoja nasi, utanena nasi mfalme wa mbinguni, utatubariki, utatubadilisha. Pokea sifa na utukufu, uinuliwe na uabudiwe Bwana, kwa sababu hakuna mwingine aliye kama wewe. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuomba. Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako na uje, penzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Leo sisi yetu kama
Tuokoe na yule muovu.
Bwana asifiwe. Simama yetu ozo Marko Mtakatifu 11 Marko 11 mstari wa 23. Amin nawaambia, yeyote atakaye uambia mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Wakati huu tutapata uwasilishaji.